Ambapo tunakuja tunafanya tathmini na kuweza kujua nini ambacho kinaweza kufanyika. Sasa ukiniambia leo hii nikupe tathmini, mechi ya mwisho imechezwa jana na dakika ya mwisho ilikuwa ni saa 12:06, si jambo rahisi sana.
Lakini sasa binafsi mmeyapokeaje haya matokeo ya msimu huu?
Kwa namna yoyote tuliyoipokea kwamba tutafanya tathmini na tutafanya marekebisho yanayohitajika pale ambapo tutabaini kwamba kuna mapungufu na pale ambapo panahitaji kuboreshwa pataboreshwa.
Mwenyekiti, kipindi cha nyuma we ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanazungumza kuhusiana na swala la waamuzi kuwatendea haki. Vipi kwa msimu huu, mnaamini mmetendewa haki?
Nadhani ni jambo ambalo nimekwambia linahitaji tathmini. Kwa hiyo tutatoa taarifa rasmi inayohusu tathmini ya mwenendo wa ligi na mashindano yote tuliyoshiriki katika msimu huu wa kuanzia mwaka jana kuja mwaka huu.
Kwa hiyo hivi karibuni mtakaa kikao cha tathmini ya msimu mzima.
Hii ni taasisi ambayo ina taratibu zake. Huwezi ukasema kwamba immediately baada ya ligi utaitisha kikao, kuna wajumbe ambao ni watumishi au watu wa benchi la ufundi vile vile ni waajiriwa ambao wana ratiba zao za utendaji wa kazi, kwa maana sasa hivi imeshakuwa ni off season. Kuna wachezaji ambao wanatakiwa watoke kwenda kwenye likizo, labda kuna wachezaji ambao wanatakiwa wafanyiwe marekebisho ya mikataba yao. Kuna watumishi ambao kwa sababu moja au nyingine wameomba kuondoka kwenda kuungana na familia zao, au wengine wanaenda kwenye matibabu, au wengine wanaenda masomoni, vitu kama hivyo.
Mwenyekiti, kwa msimu huu inaonekana wewe ndio umekuwa ukilaumiwa sana, hasa timu pale ambapo imekuwa ikifanya vibaya. Unadhani ni kwa nini mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba wanakulaumu sana wewe?
Kwa sababu uelewa wao umeishia hapo, na mara nyingine labda tamaa yao inawaambia wakifanya hivyo ndio wanapata furaha. Kwa hiyo ni kuwaangalia tu, kwa sababu uongozi, unapozungumzia uongozi wa timu hawezi kuwa mtu mmoja. Hii ni taasisi kubwa ambayo ina ushirika wa pande mbili tofauti, kwa maana upande wa klabu na mwekezaji. Sasa inakuwaje kwamba mtu mmoja awe na maamuzi ambayo yanaweza yakaumiza taasisi nzima, na hao wote waliokuwa kwenye hiyo wakawa wanakuangalia wewe peke yako?
Lakini wanachama wanakuangalia wewe kama mtu ambaye amebeba asilimia kubwa hata za uwekezaji, asilimia 51, ndio maana wanakutupia lawama wewe.
Inaendeshwa na bodi, na unapozungumzia bodi sio mtu mmoja, unazungumzia wajumbe ambao wamechaguliwa na walioteuliwa kutoka katika pande zote. Pia unazungumzia management ambayo inaundwa kutokana na pande zote mbili. Sasa huyo ambaye anaona kwamba mamlaka ya uendeshaji wa timu yako kwa mimi peke yangu, huo ni uelewa wake, na hilo unamwachia yeye kwa uelewa huo waendelee kuwa nao, kwa sababu sio kwamba hawaelewi kwa kiasi hicho ambacho tunafikiria. Wao wanafanya kwa malengo na imani yao, nadhani nikiondoka mimi basi fursa ambazo wao wanazikosa hivi sasa watazipata, kitu ambacho hakitaweza kurudi nyuma, kwa sababu mfumo wa uendeshaji wa timu umebadilika tangu mwaka 2018, na wakati huo mimi sikuwa mwenyekiti, walikuwa watu wengine, na ndo katiba ya mabadiliko ilipokuwa imepita. Sasa ukiniambia kwamba mimi niliyekuja miaka mitatu iliyopita kwamba ndiye ambaye nimefahamisha kila kitu, huyo atakuwa na akili zake tofauti na mawazo yake ni tofauti.
Wengine wanasema mfumo uliopo sasa hivi wa kuendesha klabu ya Simba haukupi nafasi kubwa ya kuamua mambo makubwa ndani ya klabu.
Ndio mtazamo hasi ambayo kwa watu wasiokuwa na uelewa wanautumia. Nimekueleza awali, Simba inaendeshwa na bodi, na bodi sio mtu. Bodi inakuwa na wajumbe wanaotoka pande zote, lakini pia kuna watu wajumbe ambao ni wa bodi ambao wanatoka upande wa management. Sasa huwezi ukamshambulia mtu binafsi, otherwise wewe huwe una jambo lako wewe dhidi yake yeye. Sasa na hao wengi wanakuwa ni watu ambao labda walikuwa wana manufaa ambayo wanayapata huko awali, wengine labda kama walikuwa wanakaa mlangoni, wengine walikuwa wanauza tiketi za na nini na vitu kama hivyo. Sasa mimi siwezi kubeba fikra zao wao kwamba lazima niishi nikiamini kwamba wao ndio watu wenye msaada zaidi kwenye timu. Hii timu ya kila mtu.
Kwa hiyo kwa msimu unaokuja tutarajie ukija na hali mpya na nguvu mpya kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri msimu ujao.
Kimsingi mimi sijawahi kupoteza nguvu, kwa maana kwamba utendaji upo, lakini pia mchezo wa mpira percent, yani 100% ni science.
Kuna wakati timu inaweza ikaperform ikiwa na wachezaji wazuri, timu inaweza ikaperform ikiwa haina wachezaji wazuri, inakwenda hivyo, inatokea hivyo. Sasa sisi tumeenda perform, tumeenda perform, maana yake kwamba sio kwamba tuna wachezaji wabaya peke yake. Tumeenda kucheza mashindano ya kimataifa na timu yetu ilikuwa competitive, imetolewa kwenye quarter final. Quarter final ya Club African Championship sio jambo dogo. Timu yetu sisi imeondolewa kwenye mashindano ya African Football League ikiwa on top page, na tumetolewa na timu ambayo sasa hivi ndio klabu bingwa ya Afrika, na tumetolewa katika mazingira, sio kwamba tulifungwa, hapana, tumetoka draw, lakini ile aggregate kwa sababu ya ile goli la ugenini ndio maana wao wakatushinda. Sasa mtu ambaye anakulaumu anakuambia kwamba timu hii haijafanya kazi vizuri, timu hii anapima kitu gani?
Lakini haya maneno ya wanachama na mashabiki vipi, hayajakufanya ufikirie angalau kujiuzuru labda?
Sasa ndio maana nasema na wewe unarudi kwenye fikra za kujiuzuru. Yaani pale ambapo timu inafanya vizuri, mbona walikuwa hawasemi jiuzuru? Mbona hawakusema kwamba wanajiuzuru? Lakini pia yule ambaye ananituhumu mimi na hujumu aseme sasa huyu bwana amehujumu kwa kufanya 1, 2, 3, 4, 5.
Wengine wanasema mwenyekiti huonekani uwanjani ukiwa na timu pale inapokuwa inacheza, tofauti na viongozi wa timu nyingine.
Nikiwa uwanjani natakiwa ni ripoti kwa nani kwamba nipo uwanjani?
Lakini kama mwenyekiti unatakiwa uwe na wasapoti wachezaji,
Ngoja kwanza, mimi natakiwa niwe na ripoti kwa nani ikiwa nipo uwanjani?
wakuone tu kama mwenyekiti wa timu.
Sasa ina maana mtu mmoja asiponiona mimi ndio unataka kujumuisha kwamba watu wote hawakuniona? Na nimekuambia timu inaendeshwa na bodi. Ukinitajia kwenye mechi fulani hakukuwa na mjumbe yote wa bodi kwa maana ya uongozi, hapo mimi naweza nikawa hold responsible. Mechi zote viongozi wanakuwepo, not necessary kuwa personally fulani, lakini mimi binafsi kwenye mechi nakwenda, mimi ambazo ni wajibu wangu kwenda na kwenda. Ikitokea mara nyingine Simba watu, kila mtu ana kazi zake. Kwa hiyo nikiwa niko safari, niko nje ya nchi, natakiwa labda niwepo kwenye mechi hiyo, naumwa, natakiwa labda niwepo kwenye mechi. Nani ambaye anaweza kufanya?
Ile mechi ya Kigoma mwenyekiti, watu wanalalamika kwamba aliyekuwepo ni Ahmed Ally peke yake, viongozi wengine mlikuwa mnajiandaa na sikukuu.
Hayo ni maelezo ya kwao wao, lakini ninavyokuambia timu inaendeshwa na bodi, na bodi ina composition ya wajumbe kutoka upande wa mwekezaji na upande wa waliochaguliwa. Kadhalika ina management. Management ndiyo inayofanya kazi ya kusimamia shughuli za timu siku hadi siku, na kila timu inapokuwepo wao wanakuwepo. Kigoma unayosema wajumbe watatu wa bodi walikuwepo, Tabora wajumbe wanne wa bodi walikuwepo. Hao wamekariri kipindi ambacho timu ilikuwa inaendeshwa kwa mfumo wa ridhaa, na wanalinganisha na sasa kipindi ambacho timu inaendeshwa kwenye mfumo huu wa mabadiliko ambayo yanahusu uwekezaji.
Kwa hiyo kwa mfumo huu na Simba inavyoendeshwa kwa hivi sasa, unaamini mnakuja kuweka rekodi kubwa hapo mbeleni
Simba haijaweka rekodi kubwa. Tunapozungumzia sasa hivi timu za Tanzania, Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinatoa uwakilishi wa timu 4 au 6. Imewekwa na nani?
na timu yenu?
Sasa unauliza swali gani?
Lakini ni kama uwezo umeshuka, kama mmetoka klabu bingwa sasa mmeangukia shirikisho.
Uwezo sio kushuka, yaani nimekwambia mpira una mzunguko hivyo duniani kote. Kama mnacheza mpira naturally kwa kufuata taratibu, lazima timu itashuka.
Lakini kama unakumbuka kwenye uzinduzi wa AFL mwenyekiti hukuonekana uwanjani, wengi ndio maana wanashawishika kusema kwamba umepoteza nguvu, hauna nguvu ndani ya klabu ya Simba.
Hiyo unayouliza sasa hivi ni irrelevant. Siku ambayo amekuja Infantino, sisi wenyewe tulikubaliana nani atakaa wapi, nani akae wapi, na sababu za kufanya hivyo zilikuwepo. Sababu hiyo ndo ambayo leo imeipelekea timu kuunderperform na kushika nafasi ya 3. Sio sababu hiyo ndo ambayo leo imeipelekea timu kuunderperform na kushika nafasi ya 3. Sio.
Kwa hali hii mwenyekiti, huoni kama unaendelea kupoteza imani kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba?
Nakushukuru, nikutakie mchana mwema.
Mwenyekiti, tumalize na hili. Mwenyekiti,